Bunge Prime Minister Kenya and abroad, or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni diehard wa Ruto, mimi ni Ruto, Ruto damu, Raila mifupa. Point number 1. Nataka kusema hivi. Nimepiga pole sana kwa huyo msichana wetu Mkenya mwenye anateswa huko nje. Huko nje, huko Vietnam. Lakini pia ningeomba Wakenya, tafadhalini, hata jina ya hiyo country peke yake inastua. Unasikia tu jina. Ati jina inaitwa Vietnam. Ala, wewe unatoka tu hapo unaenda kwa cyber unatafuta passport, unajaza kila kitu, unalipa pesa, unapanda ndege unaenda Vietnam. Surely hata kama kwa maisha lazima risk. Ah, wewe pia ule risk sana. Vietnam, hiyo jina tu. Mimi kama hiyo jina nimesikia hapa Jacaranda nimeogopa. Na sijapanda hata ndege. Vietnam si kuzuri. Mimi kuna countries mbili naogopa kwa hii dunia. Vietnam na Israel. Hizo jina nikisikianga tu mimi naogopa na niko tu hapa Jacaranda. Kwa hivyo huyo msichana pia alikuwa na roho. Na ndio kwa maana tunasema watu wawache kupanda ndege kuenda nje. Kazi iko hapa Kenya. Kazi iko hapa. Mtu anapanda ndege anaenda huko kufanya kazi ya umedi. Na hapa Kenya Mganda anapanda ndege anakuja Kenya kuosha kazi ya umedi. Mtu anatoka Burundi kukuja tu kuuza kahawa Kenya. Ye pia kwa ng'ambo, wewe pia unatoka hapa unaenda ng'ambo yako. Surely. Tunaona hiyo kitu inajicontradict. Wakenya wapendani. Hakuna venye mtu anaweza toka hapa anapanda ndege juu anaenda Qatar. Na mtu pia anatoka Kongo ama Burundi juu anakuja Kenya. Sasa huyu Mkenya amepanda ndege ameenda kuosha mguu ya umbwa.
Eyawa.
Huyu wa Mkongo amekuja Jacaranda kutembea na ndoo na kahawa. Na anasema ako ng'ambo. Huyu wa Kenya pia anasema ako ng'ambo. Hata kama niko tafuta. Sukae Kenya yenu. Kenya kuna kazi sana. Kuna kazi. Kenya kuna kazi. Kenya amuka tu na ndoo, enda Marikiti. Kata melon hivi tembea nayo. Sasa umesimama tu nayo hivi. Unapiga siasa na umebeba ndoo yako. Watu wanakula. Ikifika jioni unaendea bibi na kitu kwa nyumba. Usitoke hapo uende kuosha mguu ya umbwa Qatar.
Eyawa.
Kwa sababu wewe unadhulumu, unadharau Kenya. Unasema mimi naenda ng'ambo. Mkongo pia anakuja Kenya, naenda ng'ambo. Sasa ng'ambo ni wapi? Ng'ambo ni wapi? Umejua mimi wanga nimeshindwa, ng'ambo ni wapi? Mimi ng'ambo najua ni mahali unaona hivi. Hiyo ndio ng'ambo. Kwa sababu hakuna vile inaweza toka hapa sasa hii uniambie niende ng'ambo. Umejua ukitaka kwenda ng'ambo, kwanza angalia example kwa country yako. Mkongo ako ng'ambo, ana achieve nini? Ndoo na kahawa. Sasa mimi pia niende nikuwe na ndoo na kahawa kwa country ya mtu. My friend, mahali nikizikwa nawekwa kwa Uhuru bag.
Eyawa.
Nawekwa kwa buti ya ndege. My friend, mimi wacha nikufie Kenya. Ruto sasa ameleta kazi mingi Kenya. Mpaka sasa kuna kampuni imetolewa kupika chapo.
Eyawa.
Itaandika watu mingi kazi, lakini shida ni moja. Itanyima kabila mbili kazi. Wakamba wataenda wapi? Kwa sababu Wakamba ndio wakupika chapo kwa barabara.
Na Waganda.
Na Waganda. Waganda naye ni mjengo Isili.
Eyawa.
Kwa hivyo nasema hivi, Wakenya wapendane. Ukiona ndugu yako, penda ndugu yako venye unajipenda. Hiyo ndio kwa maana wazungu wanarushinda. Umejua kitu inafanya Wakenya kuwa maskini. Kenya unazaliwa, ile siku tu umeangushwa chini umeanza kulia, umeanza shida siku hiyo.
Eyawa.
Lakini mzungu anazaliwa, hiyo siku amezaliwa watu wanacheka, anajaziwa form, kila mwezi kuna pesa ya serikali inamwekea kwa account. Huyo mtoto alikuwa na miaka 18 kama rika yangu, ako na 10 million kwa account. Mimi sina waya ya baiskeli. And that's why unapata Kenya maskini ni maskini kabisa, tajiri ni tajiri kabisa. Ng'ambo tajiri na maskini rate yao si mbaya sana. And that's why unapata hapa Kenya, unapata mzungu mguu imepasuka. Lakini akikuja hapa Kenya, mtu anamuomba pesa, anamtembeza akimuomba pesa. Kwa sababu huyu mtu ako na kitu kwa account kidogo ya kukula. Lakini Mkenya unaweza pata mtu amepiga look, mtu amepiga look, amebeba kila kitu kwa mwili. Mpaka ameweka bluetooth. Huyo mtu hajakula wiki moja.
Eyawa.
Sasa rate ya umaskini Kenya iko juu kwa sababu tajiri ni tajiri zaidi. Mimi huanga na wonder. I wonder. Unapata mtu nikienda hapa, nikitoka hapa job, nikienda tao, nikienda job.
Napatana na jam kwa barabara. Najiulizaga wenye wanaendesha hii magari ni robot ama nini? Kwa sababu mimi hata sijawahi fikiria kama nitawahi nunua on ya gari. Ti hiyo tu. Sijawahi fikiria. Lakini unapata ma V8 ziko na jam. Mpaka sasa tumejenga expressway pia iko na jam. Amerika huwezi pata vitu kama hizo. Amerika umejengewa maskini na barabara yake. Nyinyi mnapitia tu mkitembea. Baiskeli na barabara yake.
Hizo hizo.
Si kama hapa Kenya. Unasikia? Kwa hivyo tupendaneni wa Kenya, asanteni.